Rais wa Poland Andrzej Duda amepata ushindi mwembamba katika duru ya pili ya uchaguzi wa urais. Matokeo ya uchaguzi huo yanaonyesha kwamba Duda wa chama cha kihafidhina nchini humo na anayepata uungwaji mkono wa chama tawala cha mrengo wa kulia cha Law and Justice amejizolea asilimia 51 ya kura zote zilizopigwa dhidi ya mgombeaji wa upinzani meya wa mji wa Warsaw Rafal Trzaskowski aliyepata asilimia 48. Tume ya uchaguzi nchini humo imeripoti rekodi ya juu zaidi ya wapiga kura katika uchaguzi ikiwa asilimia 68.12. Duda mwenye umri wa miaka 48 sasa amepata fursa ya kuiongoza nchi hiyo iliyojikita mno katika kanisa Katoliki kwa muhula wa pili wa miaka 5. Mkondo wa kwanza wa uchaguzi huo uliowalenga wapiga kura milioni 30 uliandaliwa Juni tarehe 28, Duda akishinda kwa kupata asilimia 43.5 dhidi ya asilimia 30.5 ya Trzaskowski wa umri wa miaka 48 pia. Uchaguzi huu ulikuwa uandaliwe mwezi Mei, lakini ukaahirishwa kutokana na janga la korona ambalo limewakumba wagonjwa zaidi ya 37,000 nchini humo, karibu 1600 wakiaga dunia katika nchi hiyo ya idadi jumla ya watu milioni 38. Katika taswira kuhusiana na virusi vya korona, Marekani imeendelea kusajili idadi ya juu ya maambukizi ya virusi vya korona, taifa hili likisajili visa vya maambukizi zaidi ya 56,000 kwa saa 24 zilizopita. Takwimu hizi za sasa zinafikisha idadi ya milioni 3.3 maambukizi ya virusi hivyo nchini humo, ambamo watu 535,000 wamefariki kutokana na maambukizi hayo. Brazil, taifa la pili baada ya Marekani kwa athari mbaya zaidi ya virusi hivyo, imesajili vifo zaidi 631 kwa saa 24 zilizopita, kufikisha vifo 72,151 nchini humo kati ya maambukizi zaidi ya milioni 1.8. Kuko huko Amerika, Mexico sasa imeipiku Italia na kuwa nchi ya nne duniani kwa vifo vinavyotokana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Taifa hili lina vifo 35,000 ikilinganishwa na 34,954 ambavyo vimeripotiwa nchini Italia, nyuma ya Uingereza, nchi ya tatu ulimwenguni kwa vifo 44,000. Nchi ya India sasa ndiyo ya tatu kwa maambukizi ya korona kote duniani, taifa hilo likirekodi visa 900,000 vya maambukizi ya virusi hivyo. Barani Afrika, Afrika Kusini inaendelea kujizatiti kukabili hali ya kasi ya maambukizi ya virusi hivyo. Taifa hili linalokadiria asilimia 40 ya maambukizi yote yaliyosajiliwa Afrika, ikiwa na visa vya maambukizi 276,242, linatia wasiwasi kutokana na visa 13,000 vya maambukizi kwa saa 24, watu 500 wakiaga dunia kwa muda sawia, kufikisha idadi ya vifo 4,000. Hali imedorora sasa hospitalini nchini humo kutokana na shinikizo, baadhi ya hospitali zikilazimika kuwarejesha nyumbani wagonjwa kutokana na kukosekana vitanda vya kuwalaza. Nchi hiyo sasa ikianza kurejesha baadhi ya masharti ambayo yalikuwa yamelegezwa. Duniani kote visa vya maambukizi zaidi ya milioni 13 vimeripotiwa, watu zaidi ya 570,000 wakiaga dunia kutokana na korona. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.